Ikoje labda katika mavazi yake.
Kichwani amevaa kofia la kama kibandiko.
Eh, bwana.
Eh.
Ndio huyu huyu.
Kimenuka.
Ndio huyu huyu.
Umeona?
Unasema
Ndio huyu huyu.
Nimekwambia hapa tangu amefika yeye, yani yeye na mabaya mabaya na yeye. Hamna jema lilokuwa kufanya.
Wewe ndio huyu ambaye aliyokukimbiza sasa hivi unasema?
Ndio huyu huyu. Na hili lili kofia.
Nini kwanza? Kwanza huyo ni nani? Huyu
Wewe usianze kuuliza huyu ni nani. Wewe umefanyaje huyu?
Huyo binti wa wapi kwanza?
Huyu ndio yule Kabindo niliokuwa nakuambia siku ile kwamba hivi yuko kwa bibi yake. Unaona? Sasa wewe ina maana kweli umemkimbiza huyu?
Kwa kumkimbiza kwa kweli sijamkimbiza, ila nilikuwa namuita nimwagize akawa amenikimbia.
Haya sasa. Wewe ulikuwa unakazana kwamba eti
Hapana, amenikimbiza.
Kwa hiyo mtoto ni mwongo. Hapa tukienda polisi, huyu anawekwa ndani. Huyu mtoto hawezi kuongea uongo. Siku zote mtoto anaweza kumfunga hata baba yake.
Kwa hiyo ina maana hata kama polisi wakiitwa sasa hivi wakija hapo unaweza kutoa ushahidi kwamba ndio huyo
Ndio huyu huyu. Na kofia ndio hii hii.
Kiko wapi?
Basi sawa. Basi sawa. Kaa.
Nikaja kizembe hivyo. Yaani kile silesi tu kaa yani.
Basi endelea kusimama. Endelea kusimama.
Wewe mbona unapenda sana kumtetea huyu lakini?
Sio namtetea. Wewe huwezi tu ukachukulia maelezo yamekuja tu ghafla ghafla, naliondokea tu jambo unaenda eh.
Kumbe.
Lazima ukae kwanza ufikirie, udiscuss, ujue jinsi gani ya kuweza kufanya nini kufanya.
Hivi mimi na wewe anayetakiwa kufikiria ni nani?
Sasa jamani, mimi nipo kwa huko ndani.
Hamna shida, wewe endelea.
Ndio huyu huyu.
Unaona nyamazisha mtoto hivi?
Ndio nimwambia atulie, mimi nitalifuatilia hili swala mama Kabindo, mbona hivyo?
Pamoja mimi hata sikuelewi wewe. Au lenu moja wewe na mgeni wako.
Letu moja kivipi?
Usikute umemleta, umemwambia kwamba hajafanya haya yote anayofanya. Mpaka kufikia tu kumpiga. Aya, angemkamata akambaka huko akamfanyia tena kibaya ingekuwaje? Yaani mimi sitokubali, napeleka ndani yote ni mgeni wako. Alafu kitu kingine. Wewe mgeni wako sio muhimu, nampenda sana, si ndio? Kuzidi mimi, kuzidi hata binti yako huyu. Iko hivi. Chague kati ya mambo haya mawili, chague moja. Mimi au mgeni wako. Mimi niondoke abaki mgeni wako, au mgeni wako aondoke nibaki mimi. Akili kichwani mwako. Kwa heri.
Huyu jamaa anajifikiria nini? Mbona toka tumefika hapa yupo kimya tu, hataongei, au anataka kunifukuza kwake? Da, na mimi nimezidisha matukio, ila hapa chochote atakachoniuliza natakiwa nisikubali, maana nikikubali atanifukuza kwake, na akinifukuza kwake sina pa kwenda, maana ile nyumba ya kijijini nishaiuza.
Ndio nakusikiliza jamaa.
Maana toka umeniita hapa mpaka muda huu unaona unachezea simu tu, uniambii chochote. Sijui shida nini?
Ah, unajua bwana, mimi nimekuita hapa, sijaona vema vizuri kukuelezea kule nyumbani. Ona nikuite huku ili wengine wasije wakaelewa kiundani zaidi tunachokijadili. Umeona? Mie nitaka tu niambie ukweli wako serious, kwa sababu si wote ni wanaume bwana, lazima tuambizane. Je, hii swala la haya matukio haya yanayotokea tokea, inaonekana wewe ndio umefanya. Je, ni kweli aiza wanakusingizia tu? Maanake mimi hapo niko katika sitafahamu.
Yaani kwa ukweli ni kwamba kuhusu hayo mambo yanayoendelea, kuhusu hayo matukio unayoyasikia, mara sijui nimefanya hivi nimefanya hivi, yaani kuhusu hilo mimi sina chochote nachokijua, sina chochote nachokifahamu kuhusu hilo. Labda huenda ikawa labda ni chuki tu za watu wananizushia ili unifukuze pale kwako, itakuwa hivyo.
Haiwezekani. Sasa kama ndio hivyo, basi inaonekana wewe utakuwa na mkosi, tena huo mkosi mkubwa sana.
Mkosi
Eh,
huo mkosi inawezekana.
Huo mkosi ni mkubwa. Yaani hapa tutafanya tu kitu kimoja kuanzia kesho. Kuna mganga mmoja hivi.
Mganga?
Eh, mganga. Kuna mganga mmoja hivi kule, tutaenda kijiji cha pili pale, tutaenda hata kesho tukajaribu akuangalie mwili wako akuweze kushughulikia. Yaani huo ni mkosi, haiwezekani wewe wanakuzushia hivi. Kwa hiyo hapa cha msingi twende zetu tuondoke.
Basi sawa.
Ina maana kesho tunaenda.
Basi sawa, basi wewe tuna nyumbani?
Eh, twende nyumbani sasa.
Basi sawa, wewe tangulia, nakuja sio muda.
Ah, unakuja?
Eh.
Haya, faster sasa.
Haya, poa. Mkosi kwa mganga.
Da, sijui hata nianzie wapi.
Sasa unajua shemeji, kuna kitu kimoja mimi nataka nikujuze ambacho haukifahamu kuhusu yule bwana mkubwa.
Amefanyaje?
Yaani kuhusu yule bwana mkubwa bwana, kuhusu Magoya, mimi Magoya nimekuwa naye toka wadogo wadogo mpaka tunakuwa. Yule jamaa ana utindio ubongo.
Utindio ubongo.
Kwa hiyo siku moja atakuja apandishe maruani yake mule ndani, atakuja akutoe roho.
Mwenye utindio udongo ni yeye au wewe?
Yeye yule.
Mimi nakuona wewe.
Yaani yeye yule hatari. Sasa sikiliza kwanza. Sasa shemeji, unajua shemeji, mimi nashindwaga, unajua pale nakosaga tu jinsi ya kukwambia, afu najiulizaga yule jamaa amepataje, amekupataje pataje? Lakini kiukweli shemeji, mimi waga nakupenda kidogo. Yaani nataka mimi nikubebe pale, nikuhamishe, nikupeleke kijijini kwetu kwenye miogo vile.
Hivyo una akili mama?
Sasa akili ninazo, si ndio maana nimekuita hapa tukutane tuongee vizuri.
Wewe tena.
Mimi yeye.
Dunia imeisha. Yaani marafiki wengine sio rafiki, ndo haya. Yaani
Sikizani bwana shemeji. Hebu unajua sijui nisemaje tu. Unajua yule jamaa, yaani yule jamaa pale usizanie umepata, pale umepatikana. Yaani ipo siku utakuja kuona lile lijini lake, maana kipindi tupo shule alikuwa anaanguka sijui degedege.
Oya. Mambo gani hayo unayoyafanya hapa? Eh? Ndugu yangu ndio tunafanyiana hivi sasa hivi hivi. Unakumbuka juzi nilikwambia matukio unayoyafanya ni wewe au sio wewe, ukakataa ukasema kwamba sio wewe, ni wanakusingizia. Haya, leo unafanya nini hapa? Unafanyaje? Unamwambia nini shemeji yako? Unamwambia nini shemeji yako?
Eti nilikuwa nakwambia nini shemeji?
Mwambie utakuwa unamniambia. Mwambie. Wewe si ndio unasema kwamba huyu ana utindio wa ubongo wewe au sio wewe?
Wewe nyumbani. Nyumbani. Wewe mwenyewe mama nani nyumbani, mama Zeli nyumbani sasa hivi kwanza. Mambo gani hayo aisee?
Wewe unaangalia marafiki.
Sasa sawa.
Nimeharibu kila kitu. Huyu jamaa lazima anifukuze kwake. Na yule sijui kanishauri nini.
Atajileta tu, wewe ngoja. Unajidai mjanja.
Mimi ni kila mgeni wako huyu. Ah, ndio unakuwa unakota hawa. Haya.
Hapa akajichelewesha siku
Hapo hapo.
Stop.
Fadhali nimekuona.
Hapo hapo.
Wewe unarudi wapi?
Unasogea, umeamua hapo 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 unasogea.
Matope haya ndugu yangu nilikuwa na
Mkomba mboga mkubwa wewe. Toka jana tunakaa tunalisubiri, umesikia? Sasa hivi kamtolee begi lake aondoke.
Tena yani anaondoka tena hata kama alikuja kwa ngwala atarudi kwa ngwala hivyo hivyo.
Sasa lakini situkae tuyaongee.
Marufuku, tapeli mkubwa wewe. Umuibie shemeji yako, umtongoze mtaani, uchungulie watu bafuni, ukombe mboga we mwenyewe tu. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi basi kabisa. Mama Kabindo, mpe mzigo wake huyo aondoke. Mpe, unashangaa nini? Hilo fukunya lake, hilo furukutu lake.
Kimbiza mwanangu. Naomba ushike begi lako.
Chukua furukutu lako hilo uende. Hawa ndio wanakuaga
Yaani lolote ukinyanyuka hapo usirudi huko.
Ndugu yangu,
nyosha kule unaamua yaani unaamua ukinyanyuka huko usirudi huko afu unarudi huko.
Sikiliza ndugu yangu, nilikuwa naomba sasa ndugu yangu nilale tu usiku wa leo.
Oya oya oya, samahani. Naomba uende, naomba uondoke, naomba uondoke, naomba uondoke ise. Hapa tutaharibiana nani?
Yaani ndugu yangu ningelala tu usiku wa leo alafu kesho mimi
Oya oya. Oya oya, naomba uondoke, nenda kabisa. Mama Kabindo, timua kabisa huyu.
tu niache tu yani.
Nimeshasema shi.
Yaani huyu atoke kabisa, toka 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 toka.
Shi kabisa shi. Kwenda kabisa huko.
Sasa unang'ang'ania ng'ang'ania kwenu hapa.
Blood nyau wewe.